Ngoma ya mwisho ya babu. Kulikuwa na kijiji kilichozungukwa na vilima na miti mikubwa ya mibuyu. Kijiji hicho kilijulikana kwa jambo moja muhimu sana: sauti ya ngoma ya babu mmoja aliyeitwa Babu Kondo. Kila kulipokuwa na harusi, sherehe za mavuno au mkutano wa kijiji, watu walijua jambo moja: sherehe haiwezi kuanza mpaka ngoma ya Babu Kondo ilie. Alikuwa akipiga ngoma kwa ustadi wa ajabu kiasi kwamba watu walicheza bila hata kujitambua. Wazee walitabasamu, watoto waliruka kwa furaha na wageni walivutiwa na utamaduni wa kijiji hicho. Lakini kadiri miaka ilivyopita, mambo yakaanza kubadilika. Vijana wengi wa kijiji walivutiwa na muziki wa kisasa kutoka mbali. Simu, spika na nyimbo za kigeni zikawa sehemu ya maisha yao kila siku. Polepole wakaanza kuona ngoma za asili kama kitu cha zamani kisichokuwa na maana. Walipomwona Babu Kondo akibeba ngoma yake, wengine walicheka kwa siri. "Enzi zake zimepitwa," mmoja alisema. "Muziki wa sasa hauhitaji ngoma za kale," mwingine akaongeza huku akicheka. Maneno yale yalimchoma moyo babu huyo, lakini hakuwajibu kwa hasira. Alibaki kimya akiwatazama kwa huzuni kubwa machoni. Siku moja jioni, baada ya jua kuzama nyuma ya vilima, Babu Kondo aliwatuma watoto kuwaita vijana wote wa kijiji wakutane chini ya mti mkubwa wa mkuyu. Walifika wengi, lakini baadhi yao walikuja kwa mzaha tu.
Babu Kondo alisimama polepole akiwa ameshikilia ngoma yake ya zamani. Uso wake ulikuwa umejaa mikunjo ya uzee, lakini macho yake yalikuwa na nguvu ya ajabu. Akawaambia kwa sauti ya utulivu, "Wanangu, ngoma hii si kipande cha mti tu. Ndani yake kuna historia ya mababu zenu, kuna furaha zao, vita walivyopigana, machozi yao na ushindi wao." Kijana mmoja akasema kwa dharau, "Lakini dunia imebadilika babu, hayo mambo hayatusaidii sasa." Babu Kondo akamwangalia na kutabasamu kidogo. "Kusonga mbele si vibaya," alisema, "lakini mti ukikata mizizi yake hauwezi kusimama kwa muda mrefu." Kulitanda ukimya mfupi, lakini vijana wengi hawakuelewa uzito wa maneno yale. Wakaondoka mmoja baada ya mwingine, huku wengine wakitikisa vichwa kwa dharau. Babu Kondo alibaki chini ya ule mti akiwa peke yake. Usiku ule alipiga ngoma yake kwa mara ya mwisho. Sauti yake ilikuwa ya huzuni, kana kwamba alikuwa akiaga dunia. Miezi michache baadaye, habari mbaya zilienea kijijini. Babu Kondo alikuwa ameugua sana. Watu walimtembelea nyumbani kwake, lakini alikuwa dhaifu mno. Pembeni yake alikaa mjukuu wake mdogo aitwaye Amani, ambaye ndiye pekee aliyekuwa akipenda kusikiliza simulizi zake. Siku moja kabla hajafariki, Babu Kondo alimuita Amani karibu. Kwa mikono iliyokuwa ikitetemeka, alimkabidhi ile ngoma yake ya zamani. Akamwambia kwa sauti ya chini,
"Usiruhusu sauti hii ipotee, kwa sababu ikinyamaza kabisa, watu wetu watasahau walikotoka." Baada ya kusema maneno yale, macho yake yakafumba taratibu. Kijiji kizima kiliingia kwenye majonzi makubwa. Siku ya mazishi yake ilifika. Tofauti na kawaida, hapakuwa na muziki wala ngoma. Kulikuwa na ukimya mzito uliogusa mioyo ya watu. Wazee walikaa vichwa chini, wanawake walilia kwa sauti ya uchungu. Hata wale vijana waliokuwa wakimcheka zamani walionekana wenye huzuni.
Ghafla, Amani alisimama katikati ya watu akiwa amebeba ile ngoma ya babu yake. Watu wote wakamwangalia kwa mshangao.
Amani akavuta pumzi ndefu, kisha akaanza kuipiga ngoma ile. Dum, dum, dum. Sauti yake ilienea kijijini kote, lakini haikuwa sauti ya kawaida. Ilikuwa na majonzi, heshima na nguvu iliyogusa mioyo ya kila mtu aliyekuwepo pale. Kadiri alivyoendelea kupiga, wazee wakaanza kulia. Wengine waliinua macho yao mbinguni kana kwamba walihisi roho ya Babu Kondo bado ipo pamoja nao. Vijana waliokuwa wakicheka zamani wakabaki kimya kwa aibu. Kwa mara ya kwanza walielewa kile babu alikuwa akijaribu kuwaambia. Waligundua kuwa utamaduni haukuwa kitu cha kuchekesha, ulikuwa utambulisho wao. Kuanzia siku hiyo, mambo yakaanza kubadilika kijijini. Vijana wengi walimfuata Amani kujifunza kupiga ngoma na kuimba nyimbo za asili. Kila jioni sauti ya ngoma ilisikika tena kijijini, na wazee walitabasamu kwa furaha. Na kila walipoisikia walikumbuka maneno ya Babu Kondo: mti ukikata mizizi yake hauwezi kusimama kwa muda mrefu. Hadithi hii inatufundisha kuwa maendeleo ni mazuri, lakini tusipoheshimu utamaduni wetu na wazee wetu, tunaweza kupoteza sehemu muhimu ya utambulisho wetu, kwa sababu mtu anayesahau alikotoka huwa hajui anaelekea wapi. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu katika simulizi zinazofuata.
JC Media, maarifa yabadilishayo dunia.